Kama una nia ya kuchinja, tangu mwezi umeandama tarehe 1, ulitakiwa kucha zako, nywele zako zote ambazo ziko kwenye mwili wako ukae nazo baba, usinyoe. Naomba mnielewe Kiswahili hapo. Anna man arada an yudhiya, hakika yule mwenye kutaka kuchinja, wajaba alaihi, analazimika kwake yeye, an yumsika anil akhdhi min sha'rihi wa dhufrihi wa basharatihi mundu dukhuli al-ashri ila an yadhbaha udhiyatahu, anatakiwa ajizuie asinyoe nywele zake za kichwani na sehemu za siri, na azuie asikate kucha zake tangu umeingia mwezi wa Dhulhijja mpaka ile siku ambayo atamchinja mnyama wake. Na kuchinja ya jamaa katika hizi siku si kwa tajiri. Watu wanajidanganya shekhe, unautaka ule ubora na fadhila amama Allah, una uwezo wa 10,000, 7,000, waweza kupata kijibuzi chako kizuri, kiandae kwa ajili ya kumwaga damu siku hiyo. Allah hataki nyama za yule mnyama wala hataki damu za yule mnyama, bali Allah anataka nini? Anahitaji ataqwa, ucha Mungu. Kwa sababu unapokwenda kutoa fedha yako ukamnunua yule mnyama, ile siku ukamchinja, jiulize ni wangapi wana fedha zao hawakuzitoa wakachinja. Wewe umetoa fedha yako ukachinja, maana yake wewe umejinyima. Maana yake wewe ucha Mungu wako ndio umekuongoza na imani yako mpaka ukaenda kuchinja. Wangapi leo pesa zao zote zinaingia kwenye nguo zaidi? Mtu ana watoto wanne watano, akija akifanya hivi 40,000, 30,000, zote zimekwenda kwenye nini? Kwenye mavazi. Huyu mtu hana uwezo wa kuchinja shehe? Anao, lakini anasubiria yale magari yaingie, watu waje wapewe robo robo, nusu nusu, wakati yeye alikuwa na uwezo wa kuchinja nusu yule mbuzi akaweka kwake nyumbani, nusu ya mbuzi akaitoa sadaka kwa majirani zake, lakini leo hataki kulifanya hili. Bali kuna wengine huko ushago wana mijingamia, mijing'ombe, mijibuzi. Wallahi inashangaza, mtu kakomaa hapa Nairobi wala hawezi kusema jamani, hao mbuzi wangu 300 toeni 50, chinjeni kwa ajili ya Allah, mtoe sadaka. Hawezi shehe, yeye kila siku ni kupiga simu. Zimefika ngapi zile mbuzi? 350. Mashallah, mashallah, mashallah. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, idha raaitum hilala dhilhijja, pindi mnapouona mwezi wa Dhilhijja, wa arada ahadukum, na akataka mmoja wenu nyinyi Waislamu, an yudhahiya, kuchinja, faliyumsik an sha'rihi wa adfarihi, ajizuie asinyoe nywele zake wala kucha zake asizikate. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea Imamu Muslim kwa nambari 1977. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahihi al-Jami kwa nambari 574. Wa fi riwayatin ukhra, nisimame hapa. Katika riwaya nyingine ya hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, fala ya'khudhanna min sha'rihi, asijaribu kuzinyoa nywele zake, wala min adfarihi shay'a, wala kucha zake asikate chochote, hatta yudhahiya, hatta yudhahiya, mpaka achinje. Hadithi hii kaipokea Imamu Muslim kwa nambari 1977. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami kwa nambari 6251. Wapenzi katika imani, hizi ni siku bora, siku 10 ambazo tumezizungumzia. Matendo yake unapokwenda kuyafanya yanakuwa na thamani na ubora zaidi amama Allah kuliko matendo yale ukiyafanya kinyume ya siku 10 hizi. Lakini mbali na hivyo, lile jambo ovu, lile jambo baya Ambalo utalifanya ndani ya masiku 10 haya, uovu wake, dhambi zake, madhara yake ni mabaya zaidi kuliko ukija ukifanya siku nyingine kinyume na hizi. Yaani mfano ukaamua kwenda kuzini ndani ya siku 10 hizi, madhara ya dhambi ya zinaa ni mbaya zaidi kuliko ukiifanya zinaa kwenye siku nyingine. Wala sikupi dalili ya kwamba ukafanye madhambi ya zinaa kinyume na hizi siku 10. Sijakupa dalili hiyo. Madhara yake yako pale pale, uchafu wake mbele ya Allah ni mbaya pale pale. Lakini ukifanya madhambi haya ndani ya siku ambazo ni bora, madhara yake ni makubwa zaidi kuliko ungefanya kwenye miezi mingine.